Sheikh Yusuf Diwani.
Huyo hapo nyuma.
Yusuf, Sheikh Yusuf Diwani.
Huyo hapo nyuma yako shehe.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mwenyekiti wa amani mkoa wa Dar es Salaam. Jambo la kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa jambo kubwa na maendeleo makubwa kabisa ambayo ameyaleta katika nchi yetu. Kwa kweli ni vitu vinaonekana. Mimi niseme kuna msemi mmoja anasema, khudh ma tarahu wada shay'an sami'ta bihi fi tal'ati albadri ma yughnika an zuhal. Bwana anasema chukua na ushike na uamini kile unachokiona, na wala usishughulike na maneno ya porojo ya mambo ambayo wewe huyaoni. Kwa nini? Akasema fi tal'ati albadri ma yughnika an zuhal, ikiwa mwezi ushachomoza, mwangaza unaonekana, nuru inaangaza, wewe kubakia katika kiza unatafuta nini? Kwa haya tu aliyofanya Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli inatosha kabisa kuwa ni nuru ya mwezi unaoangaza. Kwa hiyo porojo hazina nafasi kabisa. Toka tumeanza kule Kigamboni tumeona makubwa kabisa. Na mimi niseme katika hizi porojo porojo tu, mmoja anasema man yu'minu bi ahlami yataghadha bil hawa, yoyote yule ambaye anaamini ndoto huyo atakula hewa tu, maana yake hatofanikiwa. Sasa cha msingi tushike yale tunayoyaona, na mimi nimpongeze Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mimi nasema kwa niaba ya viongozi wa dini tulioona kwa macho yetu, anafaa kutuongoza, na kwa haya tuliyaona tunaamini yatakuja makubwa zaidi ya haya. Mimi niseme nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru sana mwenyekiti wetu Sheikh Alhadi Musa Salum. Asante.
Tumalize wawili basi.
Jambo la kwanza ambalo nataka mimi ni shukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kamati, niseme tu kwamba mradi huu ni mradi wa kipekee ambao katika miradi mikubwa ambayo inajengwa katika nchi yetu ni sifa na heshima kwamba Mheshimiwa Rais anafaa kutuongoza Watanzania. Tumeiona kazi kwa macho yetu, tumeona jinsi alivyofanya maendeleo makubwa kila mahali. Watanzania tufike mahali tuheshimu kazi kubwa aliyoifanya rais wetu. Na mimi nataka niseme kama viongozi wa dini, haya mambo yaliyofanyika hapa ni kielelezo tosha, na tunaweza kusema rais wetu ndiye chaguo letu ambaye Mungu ametutunuku kwamba aweze kuijenga nchi katika kipindi hiki ambapo nchi ilikaa kwa muda mrefu bila kuwa na maendeleo haya makubwa tunayaona, na leo tumeshuhudia, na kama mashahidi sisi tutasema mazuri aliyoyafanya rais wetu. Mungu awabariki sana. Mungu aibariki Tanzania. Asante sana.
Jina lako?
Jina langu naitwa Nabii Bishop Dr. Gamba kutoka kanisa la Mount Moriah Global Ministry Tanzania.
Tumalizie na Sheikh Lugela.
Rahim. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tutasema tena asante, usizichoke asante zetu, kwa sababu hatuna budi, hatuna neno lingine zaidi ya hilo. Pia mwenyekiti wa kamati ya amani, shekhe wetu, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa, tunawashukuruni kwa kuratibu ziara hii. Lakini mimi nina utata mmoja. Sisi viongozi wa dini tupo hapa ni kwa niaba ya nani? Bila shaka nyuma yetu kuna watu tunawaongoza. Je, unapokwenda mahala kwa niaba ya watu unaoongoza, utaporudi kwao ukawaambia uliyoyaona, utakuwa umekosea? Umechanganya dini na siasa? Hili ni swala lazima tuliweke wazi. Tumeyaona kwa macho, kwa sababu tulikuwa tunasikia, lakini tulipokuja kuona tumekuta kitu tofauti kabisa tunavyosikia. Kwa hiyo nadhani miradi mingi mingine tunayosikia ni tofauti na tunavyoisikia.
Tulioona sio kama waliosikia. Sasa wale tuliowakilisha tutawafikishia au tutapata ukakasi. Hii ni dhima inabaki kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu wetu. Dr. Joseph John Pombe Magufuli, John Joseph Pombe Magufuli amefanya mambo makubwa, lakini pia ametufundisha Watanzania kwamba siasa sio lazima iwe uongo. Ukitoa ahadi itekeleze. Sisi katika mafundisho yetu ya dini ya Kiislamu tumefundishwa hivyo, toa ahadi uitekeleze. Rais wa kwanza wa Tanzania ndani ya miaka 5 anafanya maajabu. Sasa naomba viongozi wa dini mliopo hapa muambie waumini wenu kwamba Watanzania sio wale wa maneno tena, wao sasa ni wa vitendo. John Joseph Pombe Magufuli amelithibitisha hili. Kwa hiyo tuko naye pamoja, tutaendelea kumwombea asiwe na wasiwasi, kama alivyotushirikisha katika kuomba kwa korona. Watu wengine Tanzania wanadhani kama korona imekwisha, kwa sisi wanadhani hakuna korona dunia, kumbe mpaka nchi jirani bado zinasumbuka. Tanzania imependwa na Mwenyezi Mungu, tuna kila kitu. Tulichopungukiwa ilikuwa ni self confidence ambayo John Pombe Magufuli ameithibitisha kwamba tukiwa nayo tunaweza. Nakariri tena kumshukuru mkuu wa mkoa, nakariri tena kumshukuru mwenyekiti wa kamati ya amani, shekhe wetu, shekhe wa mkoa Alhadi Musa. Mimi naitwa Yakubu Lubela, ni mwenyekiti wa wahitimu wa chuo kikuu cha Al-Azhar nchini Misri hapa Tanzania. Kadhalika ni mwenyekiti wa kamati wa foundation ya maendeleo ya Uislamu mkoani Kigoma. Asanteni.
Sasa Sheikh, si wakati wangu wa kuzungumza, naamini mimi nitakuwa na wakati wa kuzungumza neno la dakika 5 tu, lakini kwa haya mlioyaona, na naona nikiangalia nyuso zenu naona zina faraja kubwa, na vile vile mmeona kazi anayofanya Mheshimiwa Rais ni kazi kubwa. Miradi mingi tumeona kwamba imekamilika, na mradi huu uko katika hatua ya mwisho, na muda ambao tumekubaliana utakaribia hivi karibuni. Tuna imani kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutakamilisha, lakini tuombe basi mtufanyie na dua hapa ukamilike vizuri. Ni mradi mkubwa, basi inshallah Mwenyezi Mungu atatusikia.
Tuombe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Allah, ya Rabbal Arshil Azim. E Mola, Mola wa arshi iliyotukufu, kwa hakika unatuona mahala tulipo tukiwa tunashuhudilia mema na mazuri yaliyofanywa na serikali yetu ya awamu ya tano chini ya jemedari wake Dr. John Pombe Magufuli. Ya Rabbi, sisi ni mashahidi wa mema yote haya. Tunakuomba kwa jaha yako na kwa utukufu wako, endelea kuibariki serikali hii, endelea kumbariki Dr. John Pombe Magufuli, endelea kumbariki anayemsaidia kwa karibu, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa mikoa, wakurugenzi wa manispaa. Ya Rabbi, na kila anayemsaidia Dr. John Pombe Magufuli kwa dhati na moyo wa kweli, mtangulie na umsimamie katika mambo yake, na kila anayekuja kwa shari dhidi ya nchi yetu kwa kutumiwa au kwa akili yake, ya Rabbi, tunakuweka katika shingo yake, tunakuweka katika shingo yake asiweze kumwaga damu za Watanzania. Linda damu za Watanzania. Wakati huu tukielekea katika uchaguzi mkuu, ya Rabbi, tunakuomba ilinde nchi yetu. Kila ajaye na shari dhidi ya Tanzania, waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama. Ya Rabbi, mrejeshee kila mwenye shari shari katika shingo yake.
Asiweze kusimama dhidi ya Mtanzania yoyote, na hatimaye uchaguzi huu umalizike kwa salama, asipatikane Mtanzania aliyejeruhiwa wala kumwaga damu yake. Ya Rabbi, tunakutanguliza, sisi tunafanya juhudi, lakini wewe ndiye mpangaji wa mambo yote. Tumeshuhudia mazuri mengi ambayo rais wetu ameyafanya. Kama viongozi wa dini tuko hapa na tumeyaona kwa macho yetu. Ya Rabbi, endelea kumbariki na umsimamie na umpe afya njema aweze kuyatimiza yale yote ambayo aliyoyapanga kwa ajili ya Watanzania. Mola wetu mtukufu, Mungu wa Yaqub, Mungu wa Abraham, Mungu wa Ishaq na Ismail, Mungu wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nawe ndiye Mungu wetu sote tuliopo hapa. Ya Rabbi, tunakuomba maneno yetu yasimame na utakabali dua yetu. Tunakuomba kwa baraka za manabii wote uliowatuma katika ardhi hii kwa haki na kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, amin. Bishop Jackson.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tuna asante nyingi mbele za uso wako, na kipekee siku hii ya leo tukiwa kama viongozi ambao Mungu umetupa dhamana ya kuongoza Watanzania katika maisha ya kiroho na ya kimwili. Umetupa roho lakini zenye kuishi katika miili. Macho yetu ya damu na nyama yameshuhudia maendeleo mengi ya nchi hii, lakini chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli. Asante kwa maana Mungu, imedhihirika wazi thamani ya kodi ya Watanzania. Maisha yetu hatuyaoni tukiwa wanyonge, bali Mungu tunaziona rasilimali zetu zikitajirisha. Tunakusihi umpe heri yeye pamoja na serikali yake, wabariki viongozi wote wanaosimamia miradi mbalimbali ya kimaendeleo, lakini pia tunamwombea mkuu wetu wa mkoa, wakuu wa wilaya na wengine wote katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ili chini yao sisi wote tupate kuongozwa na kutawaliwa kama jinsi Mungu upendavyo. Tunaukabidhi uchaguzi pia katika mikono yako, tuongoze kwa amani yako, nasi tunaendelea kukuomba dua zetu usiku na mchana, usiache kutusikia. Thamani ya maisha yetu ithaminike katika wewe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.